Sasa hizi nilikuwa nawaambia TFF watangazie uwanja wa nusu fainali na kwenda kucheza wapi. Lakini kwa sababu JKT inabidi tukapambane tupate matokeo mazuri. Kila mtu na mnyonge wake. Yaani sio kwamba ni jambo baya. Duniani kila mtu na mnyonge wake.
Na nyie mnyonge wenu?
Mnyonge wangu ni Kolo. Na huo unyonge sio kwamba nimeutengeneza kwa kuuchora, nimeutolea jasho. Yaani nimemfanya Kolo amekuwa mnyonge wangu, kwa hiyo nimetoa jasho, kwa hiyo na haki ya kutamba na kujivunia. Ningempata yeye saa hizi ningewaambia ndugu zangu semi final Yanga tunacheza fulani. Lakini JKT mechi itakuwa ngumu hiyo inshallah.
Njia ya kwenda fainali ni kama inaweza kufanana na msimu uliopita hivi. Mpinzani JKT Tanzania mkimaliza kuna mwingine Azam na
Sasa wewe usipige ramli. Usipige ramli. Mechi ya JKT ni ngumu sana. Yaani sisi Yanga tutafanya makosa makubwa kuwaza fainali tunacheza na nani kabla hatujamaliza JKT Tanzania. Ni mechi ngumu kweli kweli. Na hata mechi ya nusu fainali ikitokea Mungu ametujalia tumefuzu robo fainali, wapinzani pia wasemi ni wagumu. Mashujaa ni mpinzani mgumu, Azam ni mpinzani mgumu. Kwa hiyo tumalize kwanza chakula kilichokuwa mbele cha mechi yetu ya robo fainali JKT, tupambane, tukijaliwa tumeshinda, tutaiwaza sasa nusu fainali na fainali kwa ujumla.
Umezungumzia makombe mawili hapa. Kutoka kuna muungano hapa.
Yes.
Pangaje?
Tuna kombe la muungano ambalo timu yetu itasafiri siku ya Jumatatu na Jumanne inshallah, nafikiri itakuwa ndo mchezo wetu wa kwanza kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo nimezipata. Jumanne unaweza kuwa mchezo wa kwanza wa kombe la muungano la Yanga. Utaratibu wa Yanga kama nilivyosema haujabadilika. Pia sisi ni mabingwa watetezi wa kombe la muungano. Kwa tunasafiri na kikosi chetu chote. Naomba waandishi mkaboldi hapo, kikosi chote kitasafiri kuelekea Zanzibar.
full mkoko
Mchezaji pekee ambaye ana mashaka ya kuto kusafiri ni kuto kucheza, sio kusafiri, kuto kucheza ni Buba Jameni, kwa sababu amepata shida kidogo ya enka na atakuwa nje ya uwanja kwa siku 10 mpaka 13 hivi. Kwa hiyo anaweza akasafiri akaenda kuponea huko huko Zanzibar, na akiwa fiti akiwahi anaweza kutwanga vile vile, lakini wengine wote, Depu ameshapona, Emmanuel Mwanengo ameshapona, Abu Twalib Msheri alipata shida kidogo kwenye maandalizi yetu mechi ile na Pamba, lakini ameshapona alhamdulillah. Kwa hiyo hatuna injury nyingine yoyote ukitoa Buba na wale wawili ambao ni wagonjwa mpaka mwisho wa msimu kwa maana ya Mzize na Dickson Job. Kwa hiyo Wazanzibari wajue kiwanda cha burudani kinasafiri chote kwenda kupeleka burudani sasa pale viwanja vya New Amaan Complex. Tunakuja tukiwa kamili na Yanga huwa hatutaadishi Alif BT, hapana. Tutaangalia mpinzani na tutapanga dozi inayostahili na huyo mpinzani. Yes. Kwa hiyo watu wote ambao mmethibitisha kwamba mnakwenda kushiriki muungano, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwaambia mmejichanganya pakubwa mno. Kama mlifikiri timu yetu itabakia nyumbani alafu nyie mje kule mpate kikombe kirahisi, sahauni hizo habari. Upo uwezekano kama watu hakutakuwa na kukimbiana kimbiana, uko uwezekano mkapata dabi ya kwanza tarehe 29, dabi ya pili tarehe 3. Sisi tuko tayari kuhakikisha zile mara 10 tulizowaambia tunataka tuwashone ziwai mapema. Kwa hiyo tunaomba dua tarehe 29, wakijichanganya kwenye mfumo tutaishi nao mazima pale pale New Amaan Complex. Wakitoka hapo tutakuja kuishi nao pia mazima kwenye Kariakoo Derby hapa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wao watachagua safari hii, aidha wasuke peke yake au wasuke na kunyoa, vyote vinawezekana.
Kusuka na kunyoa?
Watachakusuka na kunyoa, maana yake ipigwe dabi ya kwanza Zanzibar, ikapigwe dabi ya pili ligi kuu hapa bara. Wakitaka kusuka peke yake watatusubiri sasa huku.
Ligi kuu. Huku ni lazima sasa.
Huku sasa kama kifo. Huku nowhere to hide huku. Ulipo tupo, ulipo tupo. Na hii dabi inayokuja tarehe 3. Niwaambie wanachama wetu wa Yanga, tusiingie kwenye mitego ya kusahau maandalizi hapa ya kombe la Muungano tukaa nguvu kubwa kwenye mechi moja. Tunajua sisi nini cha kufanya kwenye mechi ya Muungano, tunajua nini cha kufanya kwenye Kariakoo Derby. Najua kila mmoja anafahamu umuhimu wa michezo inayofuatia mbele.
Tuzipeni umuhimu hizi mechi kwa nafasi zake na maandalizi yake. Mechi hii inaweza kuwa mechi ambayo inaweza kuweka katika nafasi nzuri za mbio za ubingwa. Kwa nataka maandalizi yetu wana Yanga yasiyo tu maandalizi ya mechi, yawe maandalizi ya kujiandaa kutafuta uchampioni. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuwe na afya njema, tujiandae vizuri, tuandae timu yetu, tukashiriki Muungano, tuje kwenye ligi tuende. Na unajua ligi kuna Kariakoo Derby, yes, lakini baada ya hapo kuna mechi zaidi ya 10 tena za ligi za kucheza. Kwa hiyo ukiweka maandalizi tu mechi moja ukafikiri kwamba mechi hiyo ndio inamaliza kila kitu, hapana. Sisi tujiandae kwenye kila mechi, tuweke focus kwenye Muungano, tukapambane, tuchukue ubingwa, turudi hapa kuna dabi, tujiandae, tushinde, lakini tukumbuke kuna mechi nyingine nyingi. Unaweza kushinda dabi na usiwe bingwa kwa ratiba ilivyo. Unaweza kupata bahati kwenye dabi ukajisahau, pointi zimekuwa nyingi, labda tumeshinda sisi mfano, ukaangusha pointi. Na ligi yenyewe mmeona safari ligi imekuwa ngumu. Unaweza kuangusha pointi popote pale kwa sababu watu wamezidi kuimarika. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tufanye maandalizi mazuri, inshallah tutapata matokeo.
Tukushukuru sana. Mfukuza kocha, mfukuzisha kocha.
Nani?
Mecky Maxime.